Kubwa sana. Skudu anaimba nyimbo za Kitanzania. Can you sing?
Yanga bingwa!
Yanga.
Imati baby, inakule baby, oh, not baby.
Skudu anaonyesha uwezo wake wa kuimba nyimbo za Hey, Skudu, how are you?
I'm very well, thanks, and you?
How do you feel?
I'm so happy, I'm so glad. Nina furaha sana. This means a lot to the club, this means a lot to me personally as a player. So yeah, it's just a celebration. I'm very happy.
It's your first time with this situation in Yanga. What do you feel? The feelings that you get?
It's unbelievable. Truly, truly, it's like a dream that I don't want to wake up from. I'm just happy to be part of this wonderful club, and achieving this milestone.
Where do you see the Yanga after 5 years?
Yeah, of course. In the East Africa, Yanga is by far the biggest team. And I would love to see them conquering Africa, getting another star. So, yeah.
Na mtazamaji wa Azam Sports 1, tupo na Mahlatse Makudubela Skudu maarufu. Amezungumza mambo kadhaa hapa, lakini kwanza amebainisha furaha yake ya kuchukua ubingwa. Ni mara yake ya kwanza tangu ametua Yanga, na safari Yanga imeweza kutoa ubingwa. Ameonyesha ile furaha yake, lakini sio kivyo tu. Nilimuuliza swali hapa ya kwamba anaiona wapi Yanga baada ya miaka 5. Anasema kwa Afrika Mashariki anaiona Yanga ikifanya vizuri zaidi, lakini pia anatamani kuiona Yanga ikifika mbali Afrika. Yes.
Azam TV, burudani kwa wote.
Huyo ni Skudu anasema Azam TV burudani kwa wote. Huyo ni moto wa Azam TV. Bwana, hapa sasa ndio Karume. Tupo hapa katika mataa hapa kabisa. Hapa ndio Karume. Unaweza ukaona hiyo barabara unaiona mbele yako, kuna tunakokunja huku sasa. Yes, tunaelekea upande wa Kariakoo.
Lile kameramani wangu bila shaka Jackson nampata vizuri, anajiandaa kunyanyua kombe, lakini bila shaka inabidi angalie na waya, sababu ni eneo ambalo pia nyaya za mawasiliano za umeme zinakisha. Aziz Ki anakamata kombe kwenye mtaa wa Msimbazi kabisa pale kwenye jengo la shirikisho. Mashabiki wakiwa wanamshangilia.
Bingwa